Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA. Tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA bwana amezidi kufunguka vitu mbalimbali, amezidi kufunguka vitu mbalimbali kuhusiana na Zari the Boss Lady, na sasa hivi hapa bwana LADYNAA ameamua kurudi nyuma kabisa. LADYNAA ameamua kurudi nyuma kabisa. Kipindi hii skendo imeweza kutokea ya Zari the Boss Lady bwana, na kuna mwanamke ambaye alikuja mitandaoni na kusema yeye alikuwa ni mke wa Shakib, ameolewa na Shakib na alifunga kabisa na ndoa. Yule mwanamke akaonyesha na vyeti ambavyo vilikuwa vinaonyesha Shakib pamoja na yeye wameshafunga ndoa na nini, unajua zile. Japo Zari the Boss Lady alikuja akakataa akasema sio kweli, yule mwanamke ni alikuwa mpenzi wake na Shakib. Alikuwa ni mpenzi wake na Shakib, lakini alikuwa anaishi Marekani. Sasa akataka Shakib waende wakaishi wote kule Marekani. Kwa hiyo ikabidi watengeneze njia ya Shakib sasa aweze kupass kwenda Marekani. Ikabidi watengeneze cheti cha ndoa ili kuonekana kwamba Shakib ni mume halali wa yule mwanamke, ndipo aweze kupata nafasi ya kuingia Marekani. Kwa hiyo si kwamba walikuwa wameoana, ila walitengeneza hiki cheti cha kutengeneza ili waweze tu kuingia ili Shakib aweze kuingia Marekani, waingie wote Marekani, wawe kama mke na mume waishi, unajua zile. Lakini Shakib si kwamba alikuwa amemuoa huyu mwanamke, ni alikuwa tu ni girlfriend wake na walishaachana. Ndo Zari the Boss Lady alisema hivyo. Sasa LADYNAA pia ameamua kuivalia njuga tena hiyo issue kwa sababu sasa hivi si yuko katika vita na Zari. Kwa hiyo anatumia makombola yale ambayo alikuwa ameyahifadhi sasa, makombola hata yale ya zamani, kumchamba Zari the Boss Lady. Kuna picha hapa ameweza kuposti, hiki ni cheti cha ndoa, lakini pia ameposti picha ya Shakib akiwa na huyu mwanamke wa huko Marekani na nini. Alafu LADYNAA akaja akasema kwamba za asubuhi jamani, za asubuhi jamani, Shakib pale ukimaliza kudili na Kigagura, tafadhali rudi kwa mke wako please, kwa sababu she is waiting. Ndo mkeo wa ndoa huyo. Ukimaliza kilichokupeleka kwa Bitu Kinao, rudi kwa mpeo, I beg. Unaona bwana. So yeah, huyo ni LADYNAA anazidi kushambulia. Namwambia Shakib, ukimaliza mambo yako kwa Kigagura, tafadhali rudi kwa mke wako. Yakaja akasema marafiki kama hawa wanakuaga na chuki ya muda, wewe subiri ukosee tu, wanasubiri tu ukosee, watoe ya moyoni. Kwa sababu kwamba ndio ilikuwa swala la muda tu, kuonesha chuki zake na kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa sababu kwamba umeona, yani anamuonea wivu du, anasema sasa amefika mpaka huku, kwani huyo kaka wa watu anaingiaje hapo? Akaja akasema umeona, yani bora tu niwe humu kama shishi. Mwingine pia akaja akasema kwamba posti nyumba yako na ya Zari the Boss Lady alafu tuone nani fake. Mwingine akaja akasema kwamba she can't, UK anaishi kama kachoo. Anasema kwamba vile she is ni mchafu mchafu. Mwambie aposti ile gari yake huwa anaendesha uone vile ni nzee. Nani kwamba ndani ni chafu kama la kubebea vitu za kujengea. Anachokiandika hiki Kiswahili. Yakaja akasema alafu anasema eti mtu aliye mzidi maendeleo. Anasema binadamu tunajizimaga sana data. Yakaja akasema kwamba there is no comeback to the breaking news. Anasema ya ambayo tumeshakwisha kuyasikia. So hata wewe ulikuwa unataka surgery. Swala ni je, utaipata cash money ama bado unaendelea kukusanya? Anasema kwamba my friend, harakisha cause your 5 days of fame are almost over. Get us something new. Hii story imeshapitwa na wakati, tunataka mpya. Yakaja akasema kwamba ya kupunguza matiti imenimaliza ise. Mwingine akaja akasema hii kweli ndio maana unaniita minion. Anasema kwamba yani we choose our battles well. I post another celebrity basi you won't see me in the comment.
Anasema kwamba cause I'm the only Z the Z funny. Okay. Yakaja akasema kwamba una kisabengo kama chota ise. Sidhani hata kama unapata muda wa kutosha. Jamani, hapa akaandika matusi. Huyu akaja akasema kwamba hivi vitu bwana vishapitwa, ni vya zamani sana. Kwa nini uanze kuvizungumzia sasa hivi? Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe alishaoa hapo kabla, basi sio kibenteni, ni mtu mzima huyo. Yeye akaja akasema hii nimeipenda baby. Kwa sababu kwamba tena na mtoto pia mmoja. Huyo mtu wameachana siku nyingi tu. Kwa sababu kwamba hata alafu anamuita kibenteni mtu ambaye kashaoa. Kwa sababu kwamba ndo hapo za tatizo, hawana pointi za muhimu. Kwa sababu kwamba ana kilanga mno. Anasema kwamba hicho kitoto kimeanza do, anasema tangu enzi za vifu. Anasema sasa kipo na Zari Boss Lady kimebemendwa na kuchunwa, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ambia wale hawajui hii story, this lady yuko na mtoto na this is Zari Boss Lady boyfriend. Anasema kwamba Zari anajua, lakini pia all the family knows. Hawakuwa wameoana ila wako na mtoto naye. Anasema kwamba na ndio maana Zari alimuishi Happy Father's Day ile siku, stop being stupid. Unaona bwana. So yeah, hapo watu wanasema kwamba bwana huyo mwanamke ni walikuwa katika mahusiano na Shakib na washapata hadi mtoto na Zari mwenyewe anajua. Ndio maana hata Zari aliweza kumuishi Happy Father's Day. Kwa sababu kwamba kwa kweli yani Zari kajua kumuumiza huyu binti ese. Kwa sababu kama nilichogundua LADYNAA anapenda sana Zari Boss Lady, ila Zari kampiga za uso, maumivu yake no one can take it. Akaja akasema huyu kuna kitu alitaka kumfanyia Zari ilishindikana, ndio maana imemuuma sana. Sijui kitu gani hicho. Do.